Sherehe za Maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kawaida kitaifa hapa Zanzibar hufanyika viwanja vya Maisara usiku wa mwezi 11 mfunguo 6. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo za Maulidi ambazo zilihudhuriwa na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wa dini, wageni waalikwa na waumini mbalimbali. Sherehe za Maulidi ambazo zilifana katika viwanja vya Maisara zilitanguliwa na Qur'ani tukufu iliyosomwa na Ustadh Juma Seif Saidi kutoka Shangani Mkokotoni.
إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Ikafuatia na kusomwa Maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.
نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Na kuambatana na wasifu wa Mtume pamoja na mawaidha kwa waumini yaliyotolewa na Sheikh Ali Muombwa kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar.
Bila shaka tumekusanyika hapa kwa pamoja na katika nyakati hizi takatifu ili kuonyesha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wanavyofanya Waislamu wa mataifa tofauti ulimwenguni. Tumekuwa tukisherehekea maulidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kila mwaka kwa muda mrefu sasa. Kwa mnasaba huo huwa tunafurahia neema za Uislamu na kutumwa kwetu mtume aliye bora zaidi kuliko mitume yote.
Jumuiya ya Miladi Nabii ya Zanzibar kutoka mwaka 1926 kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za Kiislamu nchini imekuwa ikiandaa maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mwaka, ikiwa na lengo la kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu. Kusoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni mila na utamaduni wa watu wa visiwa vya Unguja na Pemba. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.